Mchezo ambao utapigwa wikendi hii ya Februari 20 dhidi ya wapinzani wao. Tumeunguruma moja kwa moja na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali, ana mengi ya kutueleza juu ya mnyama Simba.
Tuambie tu Watanzania, hasa mashabiki wa Simba pamoja na wana Afrika Mashariki wote kwamba mwakilishi wa Tanzania na mwakilishi wa CECAFA kwenye michuano ya Afrika mnyama Simba Sports Club anataraji kuondoka hii leo majira ya saa 11 jioni kuelekea Niger kupitia Ethiopia, ikiwa ni safari ya kuelekea huko kuipigania heshima ya klabu ya Simba, kupigania heshima ya taifa, lakini kubwa kabisa kuipeperusha vyema bendera ya Simba Sports Club na hatimaye tutimize malengo yetu ya kutinga robo fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, tukiwa ndio wawakilishi pekee wa Tanzania katika michuano hii mikubwa kabisa barani Afrika. Tunaondoka na idadi ya wachezaji 23 ambacho ni sawa na kikosi kizima, sababu huko tunakoenda ni pagumu, lakini pia tuna mechi mbili huko huko. Kwa hiyo tunaenda full mkoko, full squad, habaki mtu nyumbani kwa ajili ya kwenda kuipigania heshima ya klabu ya Simba. Tunamkosa kikosini Hassan Dilunga ambaye ni majeruhi, Dennis Kibu ambaye pia ni majeruhi, pamoja na Chris Mugalu ambaye pia bado afya yake haijatengemaa, lakini wote waliosalia tunapaa nao hii leo.
Na morali iko namna gani? Tahadhari ipi ambayo mmeichukua kwenda kuwakabili wapinzani wenu, kwa sababu hii si michuano ya lele mama lele mama? Ahmed,
Yes, hii si michuano ya lele mama, na ndio maana Simba Sports anashiriki. Wakina lele mama wote wameshatoka. Niseme tu kwamba tunakwenda kupambana kwenye kupigania heshima ya klabu ya Simba, lakini tahadhari ni kubwa tumeichukua, Yusuf Mkule, tahadhari ni nzito tumeichukua. US Gendarmerie amepoteza mchezo wa kwanza kule Morocco, hatokubali kupoteza tena mchezo wa pili, lakini pia hatokubali kufungwa nyumbani. Kwa hiyo ataingia kwenye mchezo wa tarehe 20 akiwa na hasira nzito, akiwa ni mbogo, lakini mnyama Simba Sports Club tuko tayari kupambana naye, tuko tayari kucheza kwenye mazingira yoyote yale, na tunaamini kwa dua za mashabiki wa Simba, kwa maombi ambayo tumeyafanya, kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, tunaamini pasina shaka tutaondoka na ushindi.
Unawaacha wanasimba na neno gani Ahmed asubuhi hii kutoka katika Sports Arena ya Wasafi FM?
Kwanza nitawamisi sana wanasimba, tutakuwa nje huko kwa takriban siku 10, lakini tunaenda kikazi, tunaenda kivita, tunaenda kuwawakilisha wao, kuwapigania wao. Tutawakumbuka, tutawamisi, lakini niwaambie tu kwamba maombi yao, dua zao ni muhimu sana. Tunafahamu kwa wingi wao hawawezi kwenda wote Niger na Morocco, lakini maombi yao yanafika popote. Kwa hiyo niwaambie wanasimba tu kwamba hiki ndio kipindi cha kushikamana kwenye maombi, watuombee dua, na tunaamini kabisa kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, kwa ubora wa timu ambayo tuko nayo, insha Allah Yusuf Mkule tutarejea hapa nyumbani kifua mbele.
Kuna taarifa kwamba baada ya mchezo huo kikosi kitakita kambi huko kwa takriban wiki moja kabla ya kurejea nyumbani.
Baada ya mchezo huo tarehe 20 tutakaa hapo Niger mpaka tarehe 24, na tarehe 25 insha Allah tutaianza safari ya kuelekea Morocco kuwafuata RS Berkane, ambapo mchezo wetu utakuwa ni tarehe 27. Tukimalizana na RS Berkane tarehe 28 ya mwezi huu tutarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuendelea na mambo mengine, ambapo tarehe 3 ya mwezi wa 3 tutashuka dimbani kuwakaribisha Biashara United. Kwa hiyo hiyo ndio safari fupi ama ndio taarifa fupi ya safari ya Simba Sports Club katika mechi tatu ambazo ziko mbele yetu.
Kwa hiyo hili ni jiwe moja ambalo linaenda kuua ndege wawili kwa wakati mmoja.
Barabara haturudi mpaka tumalize mechi mbili za kombe la shirikisho, kwa maana tarehe 20 dhidi ya US Gendarmerie na tarehe 27 dhidi ya RS Berkane. Tutarejea hapa Dar es Salaam, Yusuf Mkule na wasikilizaji wa Sports Arena, tukiwa na alama zisizopungua 5 kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho.
Kila la heri.
Asante sana.
Shomari Kapombe na mina cross ndani, goal! Katika kituo cha Diambars kinachopatikana Saly, Senegal, aliwekewa ile akapiga acrobatic, mpira ukajaa kambani. Abdul Karim Sise anaangalia tu, na ndio nahodha huyo. Chonga mrefu mbele akitafuta John Raphael Bocco, amecheza mpira lakini bado Bocco, John Raphael, Raphael Bocco wanaujaza ndani katika nafasi nzuri, Banda, Peter Banda, Wonder Kid, mchezaji wa AFCON mwingine huyu, ameaminiwa Anaonyanyua maelfu ya mashabiki wa Simba Sports Club. Bao la tatu kwa Simba, bao la tatu kwa Lunyas. Wanaofunga midomo ASEC Mimosas, wanaofunga midomo.
Haya, je, wataenda kuwafunga midomo na hao ambao wanaenda kutana nao weekend hii? Wale umetoka kumsikiliza meneja wa habari na mawasiliano wa machampioni hawa wa kandanda nchini Tanzania, Simba, Ahmed Ali, akitueleza juu ya hali halisi ya kikosi chao. Twende tutazame mchezo wenyewe na matumaini pengine yakoje kwa Watanzania juu ya mchezo huu, tukianza na George Ambangile, kwa jinsi ambavyo umeona performance ya Simba kwenye mechi mbili za hivi karibuni, ikiwemo mechi ya FA hapa nyumbani, Azam Sports Federation Cup, lakini vile vile mechi yao iliyopita dhidi ya vijana wa ASEC.
Ya ASEC Mimosa.
Wewe siku zote ugenini sio parahisi, lakini uzuri ni kwamba ni 11 dhidi ya 11. Hata tunasema kwamba Gendarmerie watakuwa na mashabiki au vipi, lakini mashabiki hawaingii uwanjani. Wanaocheza pale ni wachezaji 11 au 11 huko. Kwa performance lazima pia iwe ya kiwango cha juu, licha ya kwamba walipata ushindi wa magoli 3 dhidi ya ASEC. Nafikiri kwa kocha yoyote yule atakwambia hata ashinde goli 100 bado atakwambia kuna chumba bado cha kuboresha. Nafikiri pia atakuwa anaangalia wapi anaweza akaboresha kutokana na ile mechi iliyopita. Katika mechi yoyote kuna positives na negatives ambazo zinapatikana. Positive ni kwamba katika attempt tatu alizofanya Simba mechi ya kwanza zote ziliingia wavuni, na wataangalia negatives zilikuwa wapi, wapi ambapo ASEC waliruhusiwa kurudi mchezoni, wapi ambapo ASEC kuna muda waliutawala mchezo, wapi ambapo walikuwa wanachelewa kwenye action ya mpira, walikuwa hawadefend vizuri. Kwa hiyo ni sehemu ambayo Pablo atakuwa anafanyia kazi, kwa sababu huwezi tu ghafla ukasema okay, tulimfunga ASEC 3, tumemfunga sijui Ruvu 7, basi ni perfect team. Ni lazima kuna details ndogo ndogo atakuwa anaziangalia, sehemu gani ninaweza nikaboresha ili timu iwe bora zaidi na zaidi na zaidi. Kama Ahmed alivyosema, maana yake wana siku takriban 10 huko huko atabaki kucheza mechi hizo mbili. Kwa hiyo ni lazima Pablo atakuwa anaangalia sehemu gani anatakiwa aboreshe, system gani ambayo nitatakiwa niitumie kwa timu husika, labda Gendarmerie wana kitu gani ambacho anaweza akanipa. Obvious sasa hivi atakuwa ameshapata angalau video kadhaa za jinsi mpinzani wake anavyocheza. Kwa ni lazima atakuwa anaangalia nguvu yao iko wapi, udhaifu uko wapi, na mimi wapi naweza nikaiboresha timu yangu zaidi, au aina gani ya wachezaji nitawatumia kutokana na mpinzani wangu jinsi anavyocheza, kwa sababu kila mpinzani ana mahitaji yake. Jinsi unavyomwangalia hatari yake ilipo na wapi kuna udhaifu, wewe unaweza ukajua kwenye kikosi changu mimi nina silaha za namna gani ambazo naweza nikazitumia kwa ajili ya kupata hayo matokeo. Kwa bado mimi ninaamini licha ya kwamba Simba saizi wanacheza vizuri, na sio tu Simba, timu yoyote duniani, sio Simba tu, timu yoyote duniani ambayo inafanya vizuri, basi huyo kocha lazima atakuwa anaangalia sehemu gani ya kuboresha, kwamba izidi kuwa katika kiwango kile kile, wasidrop tena, kwamba okay, tumepata matokeo chanya haya, chanya haya, chanya haya, okay, sehemu gani naweza nikaboresha tupate chanya zaidi na zaidi na zaidi, tusibaki pale pale. Kwa sasa hivi atakuwa anahitaji pia performance ya wachezaji iwe ya muendelezo, kwamba ni kama kuna wachezaji sasa hivi wana perform vizuri, kwamba atakuwa na demand sasa, hiki kiwango anachokionyesha naomba kizidi hapa, kisipungue tena na kimaintain pale pale. Kwa kama wachezaji 11 wa kwanza wana maintain, wale wanaotoka bench pia nao wanakuwa wanacheza vizuri, ghafla unakuta hata mazoezini performance levels zinakuwa nzuri. Kwa hata mazoezini performance levels zikiwa nzuri zaidi, kocha unakuwa na wigo mpana wa kuchagua kikosi na kubadilisha system mbalimbali, kwa sababu unakuwa na group la wachezaji wasiopungua angalau hata 18 ama 19 ambao wana perform vizuri. Kwa ni rahisi sana hata kubadilisha system wakati mechi inaendelea. Ni rahisi sana kubadilisha system kabla ya mechi, kwa sababu bado una wachezaji ambao tofauti tofauti ambao wana perform vizuri. Hiko ndo ambacho Pablo naamini sasa hivi atakuwa na demand kwa wachezaji, kwamba nimeshapata aina tofauti ya wachezaji ambao wana perform vizuri. Hopefully kwa hao ambao ilikuwa ni kama vile mguu ndani mguu nje, sasa hivi wameanza kuonesha kiwango kizuri kama Peter Banda ni option nyingine, kwa sababu kabla mechi na ASEC tulikaa hapa tuna discuss kwamba Dilunga ni majeruhi.
Yes. Na anaenda kukosa mchezo huu hapa.
Yes.
Mugalu anakosekana pia.
Yeah.
Kabla achana tu na hao maforward hao wanaocheza pembeni. Dilunga ilikuwa option ya kucheza pembeni, ilikuwa ni majeruhi kabla na Aseki. Morrison alikuwa bado hajarejea kwenye kikosi.
Kibu
Kibu majeruhi, alafu Chama ni kaptaidi hawezi kucheza.
majeruhi.
Kwa tukawa tuna discuss hapa options za Simba nini, tukawa mpaka tumefikiria kwa Jimson, tukawa tunafikiria labda anaweza akatu surprise kumchezesha kama nani bwana mdogo Israel, labda kama winga, au abadilishe mfumo au afanye vipi. Na baada ya Banda kuperform vile katika mechi dhidi ya Aseki, sio kwamba alikuwa na 10 chini ya 10 chini ya 10 kiasi fulani jinsi gani alivyoperform, then ameendeleza vile kwenye mechi ya FA. Kwa ghafla sasa hivi na habari ya Sakho kwamba naye yuko fiti, kwa ghafla sasa hivi anaweza akajikuta na Morrison amerejea.
Yes.
Kwa una Morrison, una Sakho, una Banda na wewe bwana mdogo tena Jimson pembeni ya uwanja. Kwa una options sasa hivi kama nne. Kwa unaweza pia ukamsubiria Dilunga taratibu taratibu apone, kwa sababu una haraka tena, kwa sababu tayari pembeni una watu wanne na kumsubiria pia na Kibu. Kwa inampa option zaidi, na kama alivyotaja hapo Ahmed, ni nafikiri ni wachezaji kama wawili tu watakosekana. Wawili watatu.
Watatu anakosekana Kibu Dennis, HD, Mugalu.
Kibu, HD pamoja na Mugalu.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri kosa hao wachezaji watatu na wachezaji waliokuwepo, of course unaweza kuongezea na Chama kwa sababu yuko kaptaidi hawezi kucheza hizi mechi, lakini bado kikosi chake kwa performance za wachezaji ni lazima wa perform katika level ya juu.
Hawezi kucheza, yes.
Hii ni Afrika, unaenda kukutana na mpinzani ambaye hujawahi kukutana naye, hujamzoea, hujui jinsi alivyo. Kwa hiyo nafikiri performance lazima ziwe za hali ya juu sana mechi mbili zote hizo ugenini.
Nasri Khalfan,
Naam.
ongezeko la mtukutu Bernard Morrison katika squad yenyewe ya Simba, maana alikosa katika mchezo uliopita kutokana na kuwa na matatizo haya ya utovu wa nidhamu, na inaonekana amewashiwa taa ya kijani, sasa yuko kundini. Experience yake itakuwa ina adi kitu gani ukilinganisha na kuimarika ama kuwepo kwa mabadiliko kwa mtu kama Banda? Ukimwangalia Banda ni kama ameshachangamka sana sasa hivi ukiangalia mechi iliyopita. John Bocco pia usahau kwamba na yeye ni amewasha moto.
Yeah. Nafikiri kwa Morrison ni ngumu sana kutabiri, lakini nafikiri mtu